Maneno mengi yanazungumzwa kwamba kwa nini katibu na msemaji wanakwenda Dodoma, wanaacha kwenda kwenye mashindano Mbeya. Sasa niseme kwamba tunafahamu umuhimu wa mechi, lakini pia kuna engagement au commitment ambayo tulikuwa tushaifanya na walishafanya maandalizi, na walishatuma nauli au kwa maana ya pesa za safari, na walishajipanga kufungua. Na nadhani kama mnakumbuka lile tawi lilizinduliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kazi na Vijana. Kwa hiyo lazima tumpe heshima yake. Kwa hiyo sisi tumekwenda, lakini kikubwa ilikuwa ni kukaa na wanachama wa Yanga wa eneo lingine lolote katika kubadilishana mawazo, katika kuupdate mambo ya kila siku ya Yanga na pia kujua wajibu wao kama wanachama, kitu gani cha kufanyika. Kwa hiyo tukawa tumepata mwitikio mzuri, wanachama wengi walikuja pale, tukawa tumezungumza, na katika mkutano ule kuna mwanachama mmoja amejitolea kutoa hekari 50 kwa ajili ya uendelezaji wa Yanga Dodoma, kwa maana in future tukitaka kuweka kama academy ama hostel whatever, chuo chochote tukihitaji, basi ametoa eka 50 ambazo ziko nje ya mji. Kwa hiyo sisi kujipanga, na yeye atakapokuwa amewasilisha, basi nitakuwa ni swala la utekelezaji, kwa maana kufanya development. Kwa hiyo taratibu nyingine zote zinafanyika, na ningependa nitumie jina, nitoe nafasi hii kumtaja ambaye alitoa, ni kwamba yeye anaitwa Wakili Godfrey Wasonge.
Wasonga ni wakili wa.
Wasonga ni wakili wa serikali. Sasa sio wakili wa serikali tena mkazunguka nyuma mkasema amepata pela, lakini yeye ni mkazi wa Dodoma, ni mtumishi ambaye ana eneo lake, pengine alipata la urithi akaona kwa hapa Yanga, kwa ametupa Yanga, na sisi tunamshukuru kwa niaba ya wanachama wote tunamshukuru, na ni hatua nzuri kwa maendeleo ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hilo nadhani moja ambalo ningependa kuliweka wazi, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi yanasemwa kwamba tunatutilima nani ligi, tunakwenda huko Tunajua sisi kwenda kwetu labda pengine Mbeya tungeongezea pengine gharama klabu kulipa maofisa wawili, wakati ambapo pengine tungetumia laki 5, 6, 7, wakati ambapo kule hazipatikani. Kwa hiyo ni wakati mwingine ni vema tukaangalia pia na cost conscious ya club. Lakini niseme kwamba nashukuru kwamba kazi ilifanyika vizuri, na faida ya kufika kule Dodoma kama nilivyosema, moja ni hiyo, la pili pia kuwatambua wanachama wetu wa mikoani, na kuna wengine na nyinyi waandishi wakati mwingine mnatangaza Da Young Africans. Unaposema Da Young Africans ina maana kwamba hii timu ya Dar es Salaam. Young Africans ni timu ya Watanzania wote na maeneo ya jirani kwa maana ya Zanzibar na maeneo mengine yote, Kenya wapo, wengine kote wapo. Kwa hiyo Yanga sio ya Dar es Salaam, Yanga ni ya Tanzania nzima.